Mambo vipi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu awamu hii. Naam, hii leo kiongozi wa taifa Rais William Ruto atakuwa anatamatisha ziara yake ya siku 2 katika eneo la Nyanza. Hii leo Rais William Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Siaya ambapo ameweza kukaribishwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Siaya James Orengo na vilevile nduguye kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ukimpenda Oburu Odinga. Aidha, Rais William Ruto ameweza kukutana na Oburu Odinga ambapo ameweza kusalimiana. Ikumbuke kwamba hapo awali Oburu Odinga aliweza kutangaza kumuunga ama kuweza kuunga pendekezo la Rais William Ruto na ni ishara kwamba Oburu Odinga kwa sasa yuko tayari kufanya kazi na Rais William Ruto. Aidha, Rais William Ruto anaendelea ama atakuwa anatamatisha ziara yake ya siku 2 eneo la Nyanza ambapo atakuwa anazungumza na viongozi mbalimbali na kuzindua miradi mbalimbali. Baadhi ya viongozi ambao waliweza kuandamana na kiongozi wa taifa ni pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, yule ambaye ni waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo, miongoni mwa viongozi wengine. Ikumbukwe kwamba hapo jana Rais William Ruto aliweza kuzuru kaunti ya Homa Bay ambapo aliweza kupewa ng'ombe ama fahali na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambapo Rais William Ruto vilevile aliweza kukaribishwa kwa njia shwari, mbwembwe na shangwe baada ya kuzuru eneo la Nyanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza, kwa sababu ni kama ni kinaya kwa wengi sana, hawakuweza kutarajia labda Rais William Ruto angeweza kukaribishwa hivyo eneo la Nyanza. Kwa hivyo, kwa sababu eneo la Nyanza imekuwa ni ngome ya kinara wa Azimio la Umoja, lakini mambo yanavyoonekana ni kwamba mambo ni tofauti, kwani Rais William Ruto anaashiria kufanya kazi na viongozi mbalimbali kutoka eneo la Nyanza. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.